Mtazamaji wa Sematv, hii ilikuwa ni hafla fupi ya uzinduzi wa miundombinu ya utafiti ya kisasa kabisa ambayo imejengwa hapa katika kituo cha taasisi ya tafiti za mifugo TALIRI katika kanda hii ya mashariki iliyopo hapa jijini Tanga. Miundombinu hii imejengwa kwa ufadhili mkubwa kabisa wa ubalozi wa Ireland hapa nchini Tanzania, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa kabisa unayekwenda kwa jina la Faida Maziwa unaofanyika hapa kwa nchini Tanzania kupitia kituo hichi cha TALIRI Tanga au kanda ya mashariki kwa ushirikiano mkubwa na ubalozi wa Ireland. Na mradi huu una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 za Kitanzania na utatekelezwa katika miaka 5 mfululizo ukiwa na lengo la kuwagusa au kuwafikia zaidi ya wafugaji 3,000. Tumesikia mengi hapa ambayo balozi amezungumza, lakini pia tumemwona katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo Profesa Shemdoe naye amezungumza mengi kuhusiana na mipango ya serikali katika kuhakikisha mnyororo mzima wa thamani katika sekta hii ya maziwa unaboreshwa.
Natambua ushirikiano uliopo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Ireland ambao sasa unazidi miaka 40. Nina imani urafiki huu wa kweli utaendelea kuimarika zaidi ili wananchi wa nchi zetu zote mbili waweze kunufaika kiuchumi, kijamii na maendeleo ya teknolojia hasa kwenye sekta ya mifugo. Nimeambiwa kuwa mradi huu wa Maziwa Faida ni wa miaka 5. Pia mradi huu umetengewa jumla ya fedha takriban Tanzanian shillings bilioni 7. Mradi huu unalenga zaidi kuimarisha mnyororo wote wa thamani wa maziwa na utanufaisha wafugaji, wanawake na vijana kwa idadi ya 3,000 kwa kuanzia kutoka kanda ya Pwani ya Mashariki, hususan mkoa wa Tanga. Mradi huu unalenga kufanya tafiti zenye matokeo chanya hasa kwenye vikwazo vya uzalishaji wa maziwa kuanzia shambani hadi kiwandani na kufika kwa mlaji. Sehemu kuu zitakazopewa ama zinazopewa kipaumbele kwenye mradi huu ni pamoja na utafiti juu ya malisho bora yanayoweza kuongeza uzalishaji wa maziwa ngazi ya kaya, utafiti juu ya ng'ombe bora wa maziwa anayefaa kwa kanda ya mashariki, mafunzo rejea kwa maafisa ugani kuhusu elimu na teknolojia za uzalishaji wa maziwa, mafunzo kwa vitendo ya mara kwa mara ya wafugaji. Utafiti utashirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kuwa mfugaji ngazi ya kaya, hasa akina mama na vijana, wanawezeshwa na kuongeza kipato kutoka kwenye maziwa. Kubadilishana uzoefu katika utafiti kati ya watafiti wa Teagasc Ireland na watafiti wa TALIRI. Pia kuimarisha huduma za ugani na ushirika kwenye mkoa wa Tanga na kuimarisha miundombinu ya utafiti hasa maabara, mashamba darasa ya ufugaji ng'ombe bora wa maziwa na uzalishaji wa malisho ya mifugo ngazi ya kijiji.
Also equally important to pay attention to how the dairy sector affects our environment. Perhaps the most significant issue for Ireland in recent years has been the growing recognition that we must reduce our climate emissions, we must protect our biodiversity and safeguard water quality, all of which can be adversely affected by a dairy sector that is overly intensive. And I believe that this will surely be an important issue for Tanzania in the future. And it is an area I know that the teams in Teagasc and TALIRI are working closely on together. It is my hope that the newly refurbished research infrastructure here in TALIRI and Tanga and the Maziwa Faida partnership overall will be an inspiration and a practical exemplar of how research, innovation and community engagement can catalyze a transformation that is felt by households and community members alike. So all of this research work, if it doesn't make a difference for these ladies on their farms, then we fail. It has to make a difference for people, and I believe it will.
Lakini pia tumemsikia mkurugenzi mkuu wa TALIRI Profesa Komba, naye pia ametoa mengi ambayo taasisi hii imejipanga katika kuongeza thamani ya mnyororo mzima wa thamani wa katika sekta ya maziwa.
Pia nichukue fursa hii kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Maono yake sasa hivi ni kusaidia sekta za uzalishaji, na sisi pia kama taasisi ya utafiti tumekuwa wanufaika. Kuna mambo mengi ametufanyia ikiwa ni uwekezaji hasa katika vifaa shamba. Tuna vifaa shamba vingi tumepata katika kipindi hiki cha awamu ya sita kupitia rais wetu, lakini pia katika kipindi kifupi ameweza kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi yetu na nchi zingine ikiwemo Ireland, kitu ambacho ni muhimu sana katika ushirikiano katika maeneo mbalimbali ikiwemo utafiti.
Mpaka sasa mradi umeshafikia zaidi ya wadau 1000 na zaidi ambao wamefikiwa ana kwa ana kupata elimu, lakini na baadhi ya huduma ambazo zinamsaidia kuhakikisha anaimarika katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na kati ya hao wanawake ambao wamenufaika ni 556, ambao tunadhani pia hii ni zaidi ya nusu ya wote walionufaika. Na jambo hili ni la msingi sana, kwani tumeona wanawake jinsi ambao wamekuwa wakishiriki kikamilifu kwenye sekta hii ya maziwa. Na ushuhuda uko hapa. Wakati tunafanya kitu tunaita baseline survey, walio wengi wafugaji walisema wao ng'ombe wao wanazalisha kati ya lita 3, lita 4, lita 5, ndio walikuwa wanakuwa wachache sana. Lakini leo hii tumewauliza wafugaji wetu ambao wanataja idadi ya kufikia lita 10, lita 8, lita 6, 7, yani zaidi ya lita 5, tunaona idadi imeongezeka. Sasa hii kwetu ni ishara nzuri, na hata sisi tumeendelea kuona, na leo nilikuwa naonyesha baadhi ya picha kwamba ni kweli elimu hii tunayoiendesha sasa ina manufaa kwa wafugaji. Lakini swala la tatu ni kuanzisha mfumo wa shamba la mfano ili wafugaji na wadau wengine wanaotaka kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa waweze kujifunza. Na hapa tumeweka shamba la mfano ambalo leo tumeliona, lakini tumeanzisha mashamba kama hayo kwenye maeneo ya ngazi ya kata, lakini tumejikita kwenye vituo vya ukusanyaji wa maziwa, huku wanaita Milk Collection Center au MCC. Kuna uongozi na hawa wafugaji walio wengi wanatoka huo. Tutaendelea kadiri budget itakavyoruhusu kuhakikisha mashamba haya mfano yasogee karibu na wafugaji. Jambo la nne ni kuwajengea uwezo taasisi kwenye nyanja kuu mbili. Moja, miundombinu. Na leo tumejifunza, tumeona baadhi ya miundombinu iliyochangiwa na mradi huu wa Maziwa Faida.
Kumbuka hapa ni katika kituo kikuu cha kanda ya mashariki cha TALIRI jijini Tanga. Hii ni Sematv na mimi ni Valentine Fo.